Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na wananchi walioko hapa, tutakubaliana kwa pamoja kwamba maua haya mengi sasa hivi yaende kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miongozo yake na maono yake ameendelea kuweka mazingira mazuri sana kwa wawekezaji katika nchi hii, akiamini kwamba mgeni anapokuja anakuja na baraka, na hizi ndio baraka ambazo zinatakiwa ziingie katika nchi yetu. Ndugu zangu, uwekezaji uliowekwa hapa sio mdogo. Kampuni ya Itracom imeweka hapa zaidi ya bilioni 6.5 kama nimesikia vizuri katika hotuba yako. Ni fedha nyingi. Na tunawashukuru. Lakini tunawashukuru na wao kuridhia kwamba sawa, huku tutatoka na tutajenga maeneo. Na hii ni wito wangu pia kwa wawekezaji wengine wote ambao wako hapa ndani ya mkoa wetu. Kwenye maeneo ambayo kuna shughuli za kijamii na unataka wewe kwenda kuweka uwekezaji wako, basi uwekezaji huo uwe na faida kwa wananchi na wananchi pia wawe salama ili wewe uweze kuwekeza vizuri na waweze kukusaidia. Kuna maeneo kadhaa ambayo wawekezaji wameshaahidi kujenga majengo, wajenge majengo ili waweze kuendelea kufanya shughuli zao na wananchi waendelee kupata huduma zao kama ilivyokuwa imekusudiwa pale awali. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitamke kwamba nimepokea shule hii. Ni shule nzuri ya kisasa,